Nzuri tu, Yesu ni mwana wa Mungu au sivyo? Maana hapa tulivyo kiwanjani tuko imani mbili ambazo zimeketi hapa. Imani ya kwanza inakubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na imani ya pili inakataa kwamba Yesu si mwana wa Mungu.
Naam.
Na yote haya yatatolewa, ama kila mmoja atakaposimama atadai kwamba ametoa hoja kuonyesha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ama kuonyesha kwamba Yesu si mwana wa Mungu. Sasa wewe ambao umeketi, wewe ambao unasikiza mbali na karibu, kazi yako ni kuangalia, je, hoja ambayo imetolewa katika vitabu ni ya kweli ama si ya kweli? Mwalimu wangu, tuko pamoja eh?
Sana.
Ukipata ni ya kweli, basi maji yako karibu, unabatizwa ndani.
Naam. Na free of charge.
Ukipata kwamba kuna tashwishi, basi inakuwa tena ni vile utakavyoamua mwalimu wangu.
Naam.
Sasa tunapozungumzia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, je, Wakristo wanasema ama inakuwaje? Kwa sababu tunazungumzia vitabu viwili mwalimu wangu.
Naam.
Kwanza nipe Qur'ani sura yake ni ya pili, aya yake ni ya 116. Ndio tumeanza hivyo.
Quran Suratul Baqara
116.
2:116.
Nitoe dukuduku fulani ambayo hapa.
Hatari inasema hivi, na makafiri wanasema
Usijali. Sasa Qur'ani inaanza kwa kusema na makafiri wanasema kitu gani?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kumbe ni makafiri wanaosema namna gani?
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Sasa ukisikia mtu yoyote anasema kwamba Mungu amejifanyia mtoto, ujue yeye ni nani?
Ndiyo. Ni kafiri.
Sasa swali, Wakristo wanasema ama wanasoma? Hapo ndio ubainishe lugha. Ubainishe lugha hapo mwalimu wangu.
Ndiyo.
Asije mtu akasema oh, Wakristo naona walisema. Ndio tushaua mapema mwalimu wangu. Wakristo wamesema hapana, Wakristo wanasoma katika vitabu.
Ndiyo.
Bi maana tumepata hoja na tunaifuata hiyo hoja vile ilivyo mwalimu wangu.
Sana.
Lakini Qur'an nasema makafiri wanasema. Sasa lazima ujiulize, hawa makafiri wanaosema Mwenyezi Mungu ana watoto ni kina nani? Mwalimu wangu, 37 Qur'ani aya 147
Ndiyo. Ndiyo. 37 147 Inasema hivi, 49 nzuri.
inasema namna gani? Ndio nzuri mwalimu wangu.
Waulize
Sasa unaambiwa ukisikia kitu chochote unaambiwa waulize.
Makureshi, Makureshi, Makureshi wanaosema kuwa Mwenyezi Mungu ana watoto wanawake,
Atiulize kina nani? Uulize kina nani? Ehe. Kwa hivyo Makureshi ndio wanasema Mwenyezi Mungu ana nani?
ana watoto wanawake,
Na ukisikia Qur'ani ilisema yeyote atakayesema kwamba Mungu ana watoto ni nani?
ni kafiri.
Kwa hivyo kafiri ni kina nani? Makureshi.
Ndiyo.
Hiyo tumeweka kibano mwalimu wangu.
Mkaa sana.
Tunarudi kwenye hoja 19 aya yake ni ya 88 Qur'ani.
Ndiyo. 1988 Suratul Maryam, sura ya Maryam 1988
Inaitwa Suratul Maryam. Sura ya Mariamu. Yaani mimi natoa hoja kabisa kwenye vitabu.
inasema, na makafiri husema
Inasema, unaona inarudia pale, makafiri husema.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Na tumekwisha ona kuona makafiri ni kina nani? Ni Makureshi. Kwa hivyo Makureshi makafiri ndio wanasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia nini?
Ndiyo, mtoto.
Soma.
Inaendelea kusema bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Ndio. Ehe. Sawa. Ehe.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo,
Ndio kwamba ni hoja ya makafiri. Zinakaribia mbingu kutatuka. Kwa nini?
kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mtoto.
Ehe. Kwa nini? Kwa hivyo makafiri wanaposema vitu kama hivyo mwalimu wangu, kulingana na Qur'ani, nakaribia mbingu kufanya nini?
Ndiyo, kutatuka tatuka, kupasuka.
Na ardhi kufanya nini? Kupasuka. Si ni kweli mwalimu wangu?
Ndiyo.
Kwa hivyo makafiri ndio wanaosema. Sasa turudi kwenye mada.
Ndiyo.
Je, Wakristo wanasema ama wanasoma katika vitabu?
Naam.
Mwalimu wangu, unajua lazima tuangalie kila hoja ijilete mahali pake.
Sana sana.
Tusije tukabobatika kwenye viwanja, tupatie watu hoja.
Ndiyo.
Unajua tungependa Waislamu wakuwe kanisani, wakuwe mapasta, madikoni, wengine wako hapa, waimbaji wa kwaya, wajue Yesu na apate kumkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Sana.
Mwalimu wangu, uko tayari sasa eh?
Amina. Ndiyo. Sana.
3:16 kitabu cha Yohana.
Inasema
Leo tunapita mlango wa nyuma, sile ya kawaida umezoea.
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Sasa hivi ndio Wakristo tunavyosoma, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele.
bali. Kwa hiyo andiko linasema, na tunasoma wa Kristo mwalimu wangu, kwamba Mungu alipenda ulimwengu na akamtoa mwanawe pekee, si ni kweli?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Ili kila mtu amwaminie. Andiko limesema ili kila Mkristo peke yake ama hata kila Muislamu, kila mtu, hata Ngugi leo akiamini, hata Ali akiamini, hata Sasaka akiamini, akina Anwar, wote hao Waislamu wako hapa wawe na uzima wa milele mwalimu wangu.
kila mtu. Ndiyo kabisa.
Lakini hoja itakuja, ukimkataa hali yako itakuwa gani? Aya 36 hapo hapo,
Yeah. Itakuwa ni inna lillahi.
wa inna ilaihi rajiun.
Inasema hivi, amwaminie mwana
Ndiyo andiko liko pale linasema amwaminie mwana.
yuna uzima wa milele,
Kumbe ukimwamini mwana una uzima wa nini?
wa milele.
Alafu
Asiyemwamini mwana
asiyemwamini mwana, leo hii ukikataa mwana hataona uzima.
hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Ndio inafaa nini? Kwa hivyo leo ukitaka urithi uzima wa milele, sharti uamini Mungu akona nani.
Na mwana
Ukikataa kwamba Mungu hana mwana, utarithi uzima wa milele?
unatembea na ghadhabu,
Andiko linasema ghadhabu ya Mungu itakukalia. Kwa hivyo wewe utakuwa ni inari je.
khalidina fiha abadan. Bana, hii
Mungu hana mwana, hautaona uzima, ghadhabu ya Mungu itakuwa inafaa nini?
inakukalia.
Inakukalia. Sasa je, uhakika wa kuamini kwamba Mungu ako na mwana, mwalimu wangu, unatokana na kitu gani?
Ndio, ndio, naam,
Lazima tuweje vitabu sasa polepole, mwalimu wangu.
ndio.
Anza kitabu cha Luka 24, nipe andiko lake la 27.
24.
27, tutembee kwa maandiko polepole.
Taratibu. 24 27.
Inasema nini?
Inaitwa kitabu ni cha Luka Mtakatifu. Akaanza kutoka Musa na manabii wote,
Yesu akaanza kutoka Musa na manabii wote.
akawaelezea katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Kwa hivyo alianza kutoka kwa Musa, mwalimu wangu, Torati, na manabii wengine wakatabiri habari zake, si ni kweli?
Ndiyo, ndiyo,
Mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
ndiyo,
Sasa ukiangalia katika Torati, je, Torati inakubali kwamba Mungu ana mwana? Hiyo ndio hoja tunajiuliza.
ndiyo.
Exodus 4 aya yake ni 22, mwalimu wangu.
Kitabu ni cha Exodus 4:22.
Kutoka 4:22. Na nikibakia dakika 5 mnaniambia ndio nijipange.
Wasije wakakurupuka.
22.
4:22.
Ndio.
Inasema hivi, kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati. Inasema hivi,
Maana leo hii kipinga Mungu hana mwana na vitabu vinasadikisha kwamba Mungu ana mwana, hapa kutakuwa kuna balaa. Soma mwalimu.
nawe mwambie Farao, Bwana Mungu asema hivi,
Kumbe ni Bwana Mungu anayesema. Anasema aje?
Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Israeli ni mwanangu mimi. Kwa hivyo maandiko yanakubali kwamba Mungu ana nani?
Ana mwana.
Hiyo ni katika Torati. Je, katika Zaburi inakubali? Zaburi 2 aya yake ni ya 7.
Kitabu ni cha Zaburi 2 aya 7. Biblia Takatifu, pumzi ya Mwenyezi Mungu, inasema namna hii: ndiyo, nitaihubiri amri.
Inaitwa Kitabu al-Muqaddas. Soma mwalimu.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ndio. Ndiwe mwanangu. Kwa hivyo Zaburi imekubali kwamba Mungu ana nani?
Ana mwana.
Sasa ukija upinge kwamba Mungu hana mwana, utaonekana mrongo.
Ndiyo,
Kwa sababu gani? Vitabu vimekubali. Sasa swali, tukiingia kwa Qur'ani inatufundisha kitu gani mwalimu wangu?
ndiyo.
Suratul Ikhlas aya yake ni ya kwanza mpaka ya mwisho mwalimu wangu.
Hii Suratul Ikhlas 112.
Qul huwallahu ahad lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan.
Allahu samad walam yulad ahad.
Soma mwalimu.
Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndio. Unaposoma andiko hili lazima ujihoji kwenye lugha na kwenye msemo katika Qur'ani. Andiko nasema sema, anayesema ni nani? Hiyo kwanza.
Hatujui.
Anayesema ni nani? Maana kama Mungu hana mwana, kuna andiko inafaa litoke katika Qur'ani nisema mimi sina mwana, si kweli mwalimu wangu?
Ndiyo.
Lakini hapa kuna spokesman ama ni spokes Allah sijui. Inasema sema Mwenyezi Mungu ni nani?
Ni mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Sawa? Ndio.
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Mungu hakuzaa. Ili andiko tutalifanyia operation siku zijazo mwalimu wangu. Hapo hapo kwa kufanana. Lakini tutachukua kipengele hiki.
Naam.
Hakuzaa.
wala hakuzaliwa, mwalimu wangu.
Ndiyo.
Kwa hivyo Mungu wa Qur'an hakuzaa wala kufanya nini?
Hakuzaliwa.
Sasa itakuwaje huyu Mungu awe Mungu wa kweli wakati hakuzaa na wala hakuzaliwa, mwalimu wangu?
Ndiyo.
Kwani Mungu wa kweli ana uwezo wa kuzaa? Ndio tuseme kwamba Mungu ana mwana, mwalimu wangu.
Ndiyo.
Yakobo 1 aya ya 18.
Inasema hivi, kitabu ni cha Yakobo.
1:18 nisema tutapita mlango wa nyuma.
Dakika ni 5, dakika 5.
Safi. Naam.
Inasema hivi, kwa kupenda kwake mwenyewe
Kwa kupenda kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu.
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Kwa hiyo Mungu wa kweli, mwalimu wangu, ametuzaa sisi kwa neno la nini?
Ndiyo. La kweli.
Kwa hivyo Mungu wa kweli ana uwezo wa kufanya nini?
Wa kuzaa.
Wa kuzaa na kuwa na mwana, si ni kweli?
Ndiyo.
Sasa huyu wa Qur'ani vipi? Qur'ani sura ya 6 aya 101 ndio tunasoma hivyo, mwalimu wangu.
Inasema
Hapo ndio ujue kuna balaa, maana Mungu wa kweli ana uwezo wa kuzaa. Lakini hapa kwengine kunaonekana kuna balaa kidogo, soma.
yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Ndio.
Inamkinikaje awe na mwana
Eti inawezekanaje awe na mwana hali?
hali hana mke?
Sasa point ndio hii. Hana mwana kwa sababu hana nani, mwalimu wangu?
Hana mke.
Hapa kuna swali najiuliza.
Ndiyo.
Ni kwa nini hana mwana? Ni kwa sababu hana nani?
Hana mke.
Sababu ni gani? Qur'ani baruani, mwalimu wangu. 17:111.
17.
Suratul Bani Israil.
Inasema 17
111.
111, kitabu ni cha Qur'ani.
Na mimi nimetoa hoja, mwalimu wangu, nimesoma Qur'an, nimetoa maandiko.
Ndiyo.
Ukisikia yote atakaye kuja hapo, kusema, mwalimu wa Kikristo ujue hana hoja na hana andiko, ngoja utasikia, soma.
17 111 Qur'ani inasema, nasema alhamdulillah,
Ndio. Huyo ni Allah anashukuru, anasema alhamdulillah, soma.
himdi zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye hana mwana wala hana mshirika katika ufalme wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya udhaifu wake.
Sawa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa katika nini? Ala, kumbe kuna udhaifu ambao unaonekana pale, ndio sababu hana nani? Hana mwana. Kwa nini hana mke? Piga tanbii.
Tanbih nasema wala hana msaidizi wa kumtia nguvu kwa udhaifu fulani unaompata.
Wa kumtia nguvu. Na tumeona katika Qur'ani sura ya 6 aya 101 hana mwana kwa sababu hana nani?
Hana mke.
Kumbe huo ndio udhaifu unazungumziwa pale. Lakini Mungu wa kweli ana uwezo wa kuwa na mwana kwa kupitia neno, mwalimu wangu.
Amina.
Sasa tunamuuliza Mungu akiwa mbinguni, je, Mungu uko na mwana? Mathayo 17 aya ya 5 sasa.
17:5 inasema hivi, kitabu ni cha Mathayo.
Matthews.
Inasema alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu likisema,
Ndio. Alafu ndio sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, ndio,
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
huyu ni mwanangu. Ndio. Maliza. Kwa hivyo Mungu ameweka signature ya mwalimu wangu na akaweka muhuri pa, akasema huyu ni nani?
Ndiyo, ni mwanangu, msikieni yeye.
Mpendwa wangu. Mungu akamaliza. Kwa hivyo Mungu mwenyewe akiwa mbinguni amesadikisha kwamba ana mwana, na huyo aliyekuwa anazungumzia pale ni Yesu Kristo. Huyo ni shahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili 3:16 mwalimu wangu Mathayo.
Mathayo 3:16.
3:16 tumeona andiko la kwanza, Mungu mwenyewe amesadikisha. Sasa tunangoja atakayetoa andiko. Mungu anakanusha, mimi sina mwana, mimi nasubiri hiyo.
Itakuwa mpya.
Likitoka tunaingia misikitini. Soma mwalimu.
Inasema, na Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti ikatoka kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndio. Sawa? Ndio. Alafu ndio. Ikasema huyu ni mwanangu. Ndio. Kwa hivyo Mungu amesadikisha tena sehemu mara mbili mwalimu wangu kwamba Yesu ni nani kwake.
Ndiyo, ni mwanaye.
Sasa mimi nangoja andiko litakao kuja mwalimu wangu 5:37 eti sauti yake hamjaisikia, maana najua litakuja kusomwa.
Ndiyo.
Sasa mimi nataka nimuulize Yesu, je, Yesu wewe ni mwana wa nani?
Ndiyo.
Nataka nimuulize Yesu mwalimu wangu, ama kuna makosa?
Hapana.
Lazima tumuulize mwenyewe, tusio kuwa tunamsikizia mwalimu wangu.
Atuambie baba yake.
Mwalimu wangu Ananichekesha mwalimu wangu.
Ndiyo.
Tunataka kumuuliza Yesu mwenyewe. Wewe Yesu vipi? 10:36 kitabu cha Yohana.
Kitabu ni cha Suratul Yohana. Inasema hivi 10:36 inasema yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
Ndio. Inasema Ndio. Yesu anasema yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni.
nyinyi
Nyinyi kwa nini?
mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu akisema yeye ni mwana wa Mungu, kuna watu wanasema anavaa nini?
Amekufuru.
Mimi nangoja nione hawa watu. Asalamu alaykum mwenyekiti.
Asante, asante.
Asante.
Mwalimu wangu amekwisha kugonga ndipo, amekwisha kumaliza exactly dakika 15. Na hivyo basi sina budi tu ila kuweza kumkaribisha mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumkaribisha mwalimu wa Kiislamu naye aweze kutueleza, je, anajua Yesu ni mwana wa Mungu? Karibu.
Naam, shukrani mwenyekiti mweza. Nafikiri ni katika awamu ya pili sasa. Namkaribisha mwalimu wangu Mwalimu Arnold Mahmud. Naomba ufanye operation ya kutosha hiyo maandiko uone namna gani. Naomba operation hiyo ifanye kazi.
Waislamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo, Bwana sifiwe. God is good and all the time kabisa. Kumbe mpo eh? Mko tele. Sasa mimi nasikitika, huyu mwalimu aliyetoka hapa, naomba kanisa imrudishe shule. Na kwa nini arudishwe shule? Alitoa mafundisho mbili zinazopingana. Akaanza na Yohana 3:16, soma. Kisha baadaye hii Yohana 3:16 akaibomoa mwenyewe, akasema ni ya uongo, na nitaonyesheni kwa njia aliyoipinga Biblia yake mwenyewe. Sasa sikiliza hayo maneno.
3:16 mambo ya Yohana inasema.
Ehe.
Inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Naam. Ehe. Mungu. Ehe. Mungu akamtoa mwanawe wa pekee. That means hana another one. Hana another son. Sasa akajisahau, akasema hii ni ya uongo, Mungu ako na watoto wengine. Israeli ni mwana wa Mungu, Daudi ni mwana wa Mungu, Musa ni mwana wa Mungu. Sasa njoo utuambie hii Yohana 3:16 utaipeleka wapi? Ukisema huyu ni mwana wa pekee, maana yake hana mwingine. Na mada tulikuwa tunazungumza, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Ulikuwa hatuongei kuhusu wana wengine, lakini hii ashaifuta tayari, ametuonyesha uwana huu si uwana wa pekee. Hiyo ni A. Kwa hivyo kanisa, mrudi chini, muulizane, huyu Yesu ni mwana wa pekee au kuna wengine? Na kama ni wa pekee, hao wengine aliowataja huyu bwana mtawapeleka wapi? Mtuambie mtawapeleka wapi? Hiyo ni A. B, ametoa Yohana 3:36 akaongeza maneno yake. Hapo haikutaja mwana wa Mungu, lakini yeye kwa kuwa amezoea kupotosha Biblia ametia maneno yake, jambo ambalo hairuhusiwi katika vitabu. Sikilizeni, ametia maneno gani? Yohana 3:16, Yohana 3:36. Ehe. Yohana 3:36.
Inasema 3:36 mambo ni ya Yohana, aaminiye mwana yuna uzima wa milele.
Ehe. Naam. Aaminie mwana wa Mungu. Kuna wa Mungu hapo?
Ai wa Mungu pengine waandike.
Sasa mbona umeingiza neno wa Mungu na hakuna? Au unataka kutengeneza Biblia yako? Au hii si ile mnasoma kanisani? Pale imetaja amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Ndio tuko hapa, huyu ni mwana wa nani? Kama ni wa Mungu, leta andiko.
Mimi nitakusaidia bure. Hii iliposema ni mwana, amwaminie mwana yuna uzima wa milele, lazima nijibu ni mwana wa nani? Wakristo nijibu nisijibu? Nijibu nisijibu? Namsaidia mwalimu wenu ili na nyinyi mpate kuona nuru. Na Marko 6:3 nawasaidia bure. Sasa niwafundishe hiyo Biblia yenu iliposema amwaminie mwana yuna uzima wa milele, ni mwana wa nani? Marko 6:3.
Mambo ni ya Marko 6:3 inasema.
Hii nawapatia for free, siwalipishi, lakini kesho nitawalipisha mkija. Soma hiyo.
Inasema huyu si yule seremala
Huyu si ni yule seremala mwana wa nani?
mwana wa Mariamu, Mariamu, Mariamu.
Mwana wa nani? Wa Mariamu. Kwa hivyo amwaminie mwana wa Mariamu yuna uzima wa milele, amwaminie mwana wa Mungu ameangamia. Sio mimi, ni Bible. Ukikasirika kasirikia Biblia, sio mimi. Nampeleka job training huyu mwalimu wenu mliyemleta. Kisha nafuatilia maandiko aliyotoa. Alipoanza alianza na Qur'ani, akasema wanaosema Yesu ni mwana wa Mungu ni Makureishi. Kweli Makureishi wanaosema Mungu ana watoto ni Makureishi. Kweli Makureishi walikuwa wanakufuru kwa kusema Mwenyezi Mungu ana watoto. Je, Wakristo waliwaiga Makureishi? Ndiyo, waliwaiga na wao wakasema Mungu ana mtoto. Qur'ani 9 aya yake ya 30. Ndio hiyo hapo Wakristo wanasema Mungu ana mtoto.
Hai.
Si ulikuwa unataka nikutolea aya? Wakristo wanasema Mungu ana mtoto. Sikiliza hiyo sasa.
Inasema inasema hivi, ndio hii Farsi.
Mwalimu soma Farsi. Farsi. Sio Farsio, ni Farsio.
Hii ni Farsi.
Soma basi.
Inasema Qur'an inasema 9:30 inasema, na Mayahudi wanasema
Mayahudi wanasema
Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na
naam. Wanasemaje?
Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Masihi yani Yesu. Kumbe hata Wakristo pia wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Sasa mimi nitamuuliza Yesu, wanasema ni kweli au wanasema uongo? Wakristo nimuulize Yesu mwenyewe? Nimuulize?
Sasa
Namuuliza Luka 22:70. Yesu anasema hiyo maneno ni ya kwenu, nyinyi ndio mnasemaga.
Luka
Anasema mimi sijawatuma msemage hivyo. Luka 22:70.
22:70 inasema
Yesu anawaruka, aliposikia mnasemaga akawarudishia boli kwenu, akasema hiyo ni yenu, nyinyi ndio mnasemaga.
22:70 mambo ni ya Luka. Wakasema
Wakristo wakasema, wakasemaje?
wote,
Wote Wakristo wote hapa wakasema, wakasemaje?
basi wewe ndiyo mwana wa Mungu?
Wakasema wewe Yesu ndiwe mwana wa Mungu. Yesu akasemaje?
Akawaambia,
Yesu sasa anawajibu Wakristo, anawaambiaje?
nyinyi mwasema
Nyinyi ndio mnasema hiyo maneno ni yenu, ni story yenu hiyo, sio mimi, mimi sikuwatuma.
kabisa.
Na siku ya mwisho atawaruka, atawajua, atawaambia nyinyi ndokeni kwangu nyinyi, sijui mtokako. Mmekuja na imani ambayo Yesu mwenyewe hajui. Na ni Biblia yenu, endeni mkakae mjadiliane hii maneno mnasema sema inakuwaje. Kisha akatoa kitabu cha Yakobo 1:18. Soma nimsaidie pia hapo. Mimi niko hapa kusaidia mwalimu wenu. Basi.
Yakobo
Nataka akuwe mwanafunzi wangu mzuri. Nimsaidie tu kidogo kidogo, na sitaki asilimu. Nyinyi ndio msilimu. Huyo akienda msikitini atatukoroga huyu bwana. Ataenda kutangaza yeye ni nabii wa Mungu.
Yakobo ngapi na baba?
Yakobo 1:18 inasemaje?
1:18. Mambo ni ya Yakobo. Inasema kwa kupenda kwake
Naam. Kwa kupenda kwake Mungu, Mungu mwenyewe
mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli,
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Kumbe ametuzaa kwa neno la kweli ili tuwe viumbe wake, sio watoto wake. Hii watoto wake ni nyinyi sasa. Na ili nikusaidia zaidi, hii Kiswahili ni kigumu sana. Hebu peleka imprimanto Kumbukumbu la Torati 8:3. Wacha nikusaidie. Mungu kuzaa kwa neno maana yake ni nini? Wakristo niwasaidie nisiwasaidie?
Ngapi na baba?
Niwasaidie for free. SDM utanalipa kesho. Mimi nawasaidia tu bure leo.
Kumbukumbu
Kumbukumbu la Torati 8:3.
8 alafu 3.
3.
Inasema hivi,
Sasa hiyo nawasaidia, hiyo nawafundisha. Mungu alituzaa kwa neno. Maana yake nini?
Soma.
Akakutweza.
Soma maelezo.
Maelezo inasema Mungu ameumba vitu vyote,
Mungu ameumba, sio amezaa, ameumba vitu vyote.
vitu vyote kwa neno lake, yani kwa amri zinazotoka kinywani mwa Mungu.
Kwa neno lake, yani Kumbe kwa neno lake ni kwa amri zinazotoka kwa vinywa vyake, ya kusema kun fakana.
Fayakun.
Anasema kun fayakun. So ametuzaa sisi kwa neno lake, maana yake ametuumba sisi kwa amri zitokazo kwa vinywa vyake. Hiyo tumemaliza. Sasa ya mwisho, ameharibu Qur'ani sura ya 17 aya yake 111.
111.
Kabla nirudi hiyo, wacha nimfuate. Alisikia kuna sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye.
Mpendwa wangu.
Hii sauti mimi namuuliza Yesu, huyu alisema ni ya Mungu. Wewe nani alikutuma uingize Mungu huko? Ah, my friend, usiingizage Mungu mahali hayuko. Mungu sasa namuuliza Yesu, hiyo sauti ni ya Mungu au sio ya Mungu? Kitabu cha Yohana 5:37.
5
Na ulinisaidia nitoe hiyo. Sasa nimetoa, njoo futa.
kabisa.
Njoo futa sasa. Aliniambia nitoe na nimetoa. Sasa njoo futa kwenye Biblia.
Na alikuwa anaongojea itoke.
Alikuwa anafikiria andiko imepotea, kumbe iko. Soma hiyo.
Inasema, naye Baba aliyenipeleka
Naye Baba aliyenipeleka, Yesu anasema amenishuhudia, na nitawafundisha alimshuhudia kwa njia gani, sio kwa njia ya sauti, bali ni kwa njia ya unabii.
amenishuhudia,
Akisemaje? Pia hiyo nitawasaidia. Endelea.
sauti yake
Sauti ya huyu Mungu,
hamkusikia wakati wowote,
sauti ya Mungu hamkusikia wakati wowote.
wala sura yake hamkuiona.
Unasikia hiyo sasa? Hii si sauti ya Mungu. Sasa ilikuwa ni ishara, ishara ya kutujulisha nini? Ufunuo 12:1.
Bado dakika 5.
Usijali baba.
Tano inatosha. Ufunuo 12:1 inasemaje?
12:1 inasema mambo ni ya ufunuo, na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Kumbe ile sauti iliyotoka mbinguni sio sauti ya kweli kweli, ilikuwa ni ishara, ishara ya kutujulisha nini?
mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji la nyota 12, naye alikuwa ana mimba
Naam. Nayo huyu mwanamke, kumbe ni mwanamke ana mimba, amezaa mtoto anaitwa Yesu, akasema huyu ni mwanangu niliyependezwa naye, basi roho yangu inafaidika juu yake. Mariamu kusema Yesu ni mwanangu ina shida hiyo? Sasa mimi nauliza, sasa nauliza Yesu, Mungu alikushuhudia kwa njia ya sauti au kwa njia gani?
akilia.
Kitabu cha Mathayo 12:18.
Mambo ni ya Mathayo 12.
Mimi sasa nakufundisha. Mungu hajawahi kumshuhudia Yesu kwa sauti, bali kwa njia hii. 12:18 inasemaje?
Mambo ya Mathayo 12:18 inasema
18. Yaani Wakristo mimi nawasaidia tu hivi hivi.
Leo saidia hawa Kristo,
Lakini msisilimu nyote, silimini kidogo kidogo, nafasi ni ndogo ya Mose.
lakini kesho watalipa.
Soma hiyo.
Inasema, tazama, tazama mtumishi wangu niliyemteua.
Tazama, tazama. Anzia 17.
Hiyo nianze 17. Ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaia
Kumbe Mungu anamshuhudia Yesu kwa njia ya unabii, sio kwa njia ya sauti. Njia ya unabii inasemaje? Soma 18.
akisema, tazama mtumishi wangu niliyemteua, mpendwa wangu.
Tazama, huyu ni mtumishi wangu niliyemteua. Kumbe Mungu hakusema huyu ni mwanangu, alisema huyu ni mtumishi wangu niliyependezwa naye. Hii mwanangu ni yenu. Sasa mimi namalizia sasa. Namuuliza Yesu, we Yesu, wewe ni mwana wa nani? Short and clear. Akijibu atuambie kama yeye ni mwana wa nani, sawa? Yohana 1:49.
Mambo ni ya Yohana.
1:49.
Yohana 1.
Sasa nawafundisha sasa, mnaingia class, mchukue kalamu na karatasi muandike.
Yohana 1:49 inasema hivi 49, na Nathanaeli akajibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu,
1:49 inasemaje? Naam. Yesu anaulizwa straight on his face, are you the son of God? Wewe ni mwana wa Mungu? Sasa subiri, anafaa kujibu aseme yeye ni mwana wa Mungu au sio?
ndiye mfalme wa Israeli.
Kama sio, aseme yeye ni mwana wa nani? Soma sasa.
Ndiyo mfalme wa Israeli?
Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini ya mtini waamini, utaona mambo makubwa kuliko hayo.
Akajibu akasemaje? Ehe. Kumbe kuita Yesu mwana wa Mungu ni mambo makubwa sana. Ndio maana yule akasema hiyo ni neno la kufanya mbingu na ardhi zidondoke zipasuke. Ni neno la kufuru nzito sana. Endelea.
Akamwambia, amin amin nawaambia,
Sasa Yesu akisema amin na akaongeza ingine akasema amin amin, sasa anatoa ukweli. Anasemaje?
mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Aha. Aha. Naam. Juu ya mwana wa Adamu. Hii wa Mungu mlitoaga wapi? Mlitoaga wapi? Yesu aliulizwa, are you son of God? Akasema I am the son of man. Wewe ni mwana wa Mungu? Akasema mimi ni mwana wa Adam. Na huwezi kuwa mwana wa watu wawili, bali unaweza kuwa na baba wengi. Hata Raila ni baba yetu wa siasa, si tunamuitanga baba? Kuna baba mlezi, kuna baba mzazi, kuna baba wa siasa, kuna baba wa taifa Jomo Kenyatta. Baba unaweza kuwa nao wengi, lakini mzazi anakuanga ni mmoja na mwana ni mmoja. Huwezi kuzaliwa na baba mbili. Kisha huyu ni Yesu wakati yuko duniani, aliporudi mbinguni alisemaje? Alikuwa ni mwana wa Mungu au ni mwana wa nani? Kitabu cha Matendo ya Mitume 7:55, ikibakia dakika 10 uniambie. Soma hiyo.
7:55, mambo ni ya Matendo 7:55.
Sekunde. Soma hiyo. Inasemaje?
Inasema hivi, lakini akijaa Roho Mtakatifu
Huyu ni Roho Mtakatifu, hadanganyi.
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Akatazama mbinguni.
akaona utukufu wa Mungu
Kwanza aliona utukufu wa Mungu, na wa pili ni Yesu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu, na mwana wa Adamu, mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Tazama, naona mbingu zimefunguka, mwana wa Adam, mwana wa Mungu. Amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Yesu amesimama kule kama mwana wa Adam, si mwana wa Mungu. Hii wa Mungu mlitoa wapi?
Haya, haya mwalimu wangu.
Nimemaliza hiyo.
Haya.
Allahu Akbar.
Kiti. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Kwanza nashukuru mwalimu aliyekuja hapa, alisema anakuja kumfuatilia mwalimu wangu.
Naam.
Mimi nilikuwa nafikiri anakuja kufundisha, lakini kumbe alikuja kufuatilia.
Si ndio maana yake?
Sasa hapo inakuwa ni mtihani.
Sana.
Hapo kuja kufuatilia watu inakuwa ni mtihani, kuja kufundisha watu. Lakini kwa sababu ulikuja kufuatilia si kufundisha, na katika ufuatiliaji wako ukafuatilia kimakosa, na ukaanza na kosa la kwanza la jinai ya kuweza kuongeza maneno yako katika Biblia kwa kitabu cha Yohana 3:16, soma.
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii
Ndiyo. Sikiza vile Biblia inasema, kwa maana jinsi hii ndiyo hata
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
subiri, ni mwanao wa pekee ama mwanawe pekee?
Mwanawe pekee.
Hakuna wa pekee, si ni kweli?
Huyo aliongeza.
Ingekuwa ni wa pekee, ingekuwa ni kweli ako na Yesu peke yake. Lakini kwa sababu ni mwanawe pekee, ni kumaanisha is so special than the others. We vipi? Sasa nafikiri hapa ameelewa. Naona ako na tabasamu.
Hatukwenda kulala kanisani, tusoma.
Tunasoma. Usijaribu kuongeza. Mwalimu wangu, kwa nini Yesu ni mwana pekee?
Naam.
Kwa sababu mwalimu wangu, hata walimu katika darasa ya wanafunzi 30 kuna yule mmoja ambaye ni wa pekee, ambaye wote ni wanafunzi, lakini huyo ni wa pekee.
Naam. Kabisa.
Akitunzwa vizuri anatuletea A's.
Ndio maana yake.
Huyu mwingine ni mtihani, mtihani. Mwalimu, kwa nini Yesu ni wa pekee?
Naam.
Petro wa kwanza, wa pili 2:21.
2:21. Maana ingekuwa heri kwao.
Yesu wa kwanza, wa pili.
Wa pili.
Yeye hakutenda Dhambi wala hila.
Wa kwanza mwalimu wangu.
2:22.
Inasema yeye hakutenda dhambi
Ndiyo. Yeye Yesu yeye hakutenda dhambi, haiku.
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Unaona, kwa hivyo Yesu hakufanya nini?
Dhambi.
Kwa hivyo sisi sote, mwalimu wangu, Malaki 2:10 kwanza.
Naam. Malaki 2:10
Tusije tukaandika na mate wakati wino upo.
umejaa.
Ndiyo.
Inasema,
2:10 kitabu cha Malaki.
je, sisi sote hata Anwar akiwemo hatuna baba mmoja?
Je, sisi sote ndiyo ndiyo
Mungu aliyetuumba si mmoja tu,
Unaona, kumbe Mungu ni nani?
ni baba
Kama si Mungu ni baba yetu, yeye atajiita nani?
wanawe.
Unaona? Kwa hivyo kama wewe Mungu si baba yako, baba yako atakuwa nani? Maana tuko na baba wawili, mwalimu wangu.
Hapo swali
Kuna baba wa mbinguni na kuna baba wa Yohana 8:44. Soma.
inasema ninyi
Ndiyo. Nyinyi
sasa uchague, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
ni wa nani? Na tamaa ndiyo. Unaona? Kwa hivyo kuna baba Ibilisi na kuna baba wa mbinguni.
Ibilisi wa mbinguni, wa mbinguni.
Hawa wamekataa baba wa nani? Sasa kwa akili zako najua amemchagua nani? Unaona, itakuwa ni mtihani.
Mjomba huyo.
Sasa mwalimu wangu akaja akasema Uzairi
Naam. Uzeri
9:30. Tuulize, maana anasema Wayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mungu. Sasa kwanza tujue huyu Uzairi ni nani, alafu Uzairi mwenyewe atuambie baba yake.
Ndio maana yake.
Soma 9:30.
9:30 inaitwa Suratul Tauba.
Ndiyo. Ehe.
Inasema hivi: na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mungu.
Haina bismillahi. Na Mayahudi ndiyo ni nani? Ndiyo. Nani? Ndiyo.
Hiyo ndiyo kauli yao.
Unaona sasa mwalimu, hiyo Qur'ani inasema Uzairi ni nani?
Uzeri ndiye Ezra, Ezra
Ati Uzairi ni nani? Na Qur'ani imetusingizia, tumesema Ezra ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Unaona? Sasa mwalimu wangu, ni kweli ni mwana wa Mungu, lakini si mwana pekee.
Naam.
Lakini wewe Uzairi unajua baba yako. 7:1 Ezra.
Ikawa baada ya mambo hayo, wakati wa kutawala kwake Artashasta mfalme wa Uajemi, Ezra,
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Mwana ndiyo.
sikiliza vizuri wewe, Ezra mwana wa Seraya, wa Seraya
Ndiyo. Wa unaona ni mwana wa nani? Sasa waandishi wa Qurani wakasema sisi tunasema Ezra ni mwana wa Mungu.
wa Mungu.
Hapana, ndiyo sisi sote ni wana wa Mungu, sawa mwalimu wangu, lakini kauli ya Qurani kujaribu kukataa wana wa Yesu kwa Mungu kwa kusingizia Ezra, hiyo ni haramu.
Naam. Ni haramu.
Sawa mwalimu wangu, hiyo imeisha.
Naam.
Akaja akasema, maana huyo hakuwa na hoja, akaja akasema ati Mungu kuumba vitu kwa neno.
Ana.
Sawa, hizo zinatosha kuwatoa msikitini na kuwaleta katika nuru ya Yesu.
Dakika ni 5 mwalimu.
Kabisa.
Mwalimu wangu, 3:45 Qurani kwanza.
Na kumuita Ali Paulo. 3:45.
Ndio.
Ali rafiki yangu, isipokuwa amemkataa Yesu. 3:45.
Anaweza kaa pasta mzuri. Soma 3:45.
Kumbukeni waliposema malaika,
Sikiza sasa kauli ya Qurani. Kumbukeni waliposema malaika, wewe Mariamu.
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Ndio. Ndio. Mwenyezi Mungu anapatia Mariamu habari njema ya kuweza kuzaa mtoto bila ya nini? Ndiyo.
bali kwa kutamkwa neno tu
Kwa kutamkwa neno tu la kukuambia
la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
ni nawe subiri. Kwa hivyo Mariamu amepatiwa taarifa, mwalimu wangu, aweze kumfanya nini?
Naam, kuzaa ndio
Kuzaa. Kuzaa kwa amri ya nini?
ya Mwenyezi Mungu,
Nini ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu?
neno.
Neno. Kwa hivyo huyu Mariamu atazaa nini ya Mungu?
Naam.
Neno la Mwenyezi Mungu. Sawa mwalimu wangu.
Naam,
Sasa hili neno ni la nani?
la Mwenyezi Mungu.
Unaona? Kwa hivyo Yesu ni nani? Ni neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Sawa mwalimu wangu.
Naam.
Sasa hili neno la Mungu, unajua baba yako? Ndio swali ya msingi.
Ndio sawa.
17:2. 17:1 Yohana.
17:1 Yohana.
Ndio.
Kwa hoja kama hii nibaki msikitini?
Utabakije?
Subutu.
Hatari sana.
Inasema 17 ngapi?
Ndio. 1.
Maneno hayo aliyosema Yesu.
Maneno hayo ati nani aliyasema?
Yesu Akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, akasema, Baba.
Kisha Wapi? Akasema nini? Nini? Kwa hivyo Yesu anajua baba yake ako wapi.
Ako mbinguni.
Endelea.
Baba, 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 Ali unasikia hii?
Ndio.
Baba, saa imekwisha kufika, umtukuze mwanao, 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 ili mwana wako naye akutukuze.
Fanya nini? Nani? Atumtukuze nani? Atumtukuze nani? Unaona? Kwa akufanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu anajua baba yake. Wewe ndio umechelewa mjini. Wewe vipi? Unataka kumnyang'anya hata Yesu baba yake?
Aletewe maji.
Huyo muongeze maji. Mwalimu wangu sasa akaja akasema, unajua mimi namfundisha ati kule mbinguni Yesu ameitwa mwana wa Adamu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa twende huko mbinguni tumfuate huko. Ufunuo wa Yohana 2:18.
Ala?
Ukienda huko tunakuja.
Tunakufuata huko.
Ndio.
Yaani ukimwaga unga, tunamwaga mboga, tunalala wote njaa.
Ndio maana yake.
Ndio maana yake.
2:18.
2:18 nasema, na kwa malaika wa kanisa
Ufunuo wa Yohana. Na kwa malaika wa kanisa inaandika nini?
lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu.
Nani? Wa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu anasema yeye ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Nasikia hiyo hajaiona. Sasa mwalimu wangu, hebu tumpatie faida ya kujua Yesu ni mwana wa Mungu.
Naam. Safi.
Waraka wa kwanza wa Yohana mwalimu wangu 4 piga aya 10, 12 na aya 15.
Inasema waraka wa kwanza wa Yohana 4:10, hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Inasemaje? Ndio. Inasemaje? Ndio. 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 Ndio.
Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kumpenda.
Ndio. Piga ya 15 sababu ya muda.
15, kila akirie ya kuwa
Sikiza, kila akirie ya kuwa Yesu
Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake.
Ndio. Ati nani?
Mungu hukaa ndani yake wa Mungu, naye ndani ya Mungu.
Ukikiri Yesu ni mwana wa nani? Ndio. Asubiri. Sasa ukikataa, maana tuna baba wawili mwalimu wangu. Ukikiri Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu anakaa ndani yako.
Naam, ndani yako.
Ukikataa, kuna nani anakaa ndani yako?
Mjomba anakaa ndani yako.
Unaona, maana roho yako haiwezi kuwa na vacant. Kama Mungu hayuko ni shetani. Sasa wewe kuja kuambia wa maadamu umekataa, si Mungu ni nani? Sawa mwalimu wangu.
Naam.
Sasa kwa sababu ya hiyo 10:36 kitabu cha Yohana tumalize shughuli.
10:36.
Ndio.
Naona mwenyekiti amesimama.
Amenyanyuka, achelewi.
Haya.
Haya, nafikiri kwa sababu ya hiyo anazidi kuandika madhambi ya mwenyekiti mwenzake. Wacha tuachie hapo, asante.
Asante, asante mwalimu wangu kwa kuwa mtiifu. Ni kwamba amekwisha kuunga dakika zake 10 na sasa hivi nampokeza tu mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kuleta mwalimu wa Kiislamu naye aweze kusema je, ameelewa ama bado.
Haya.
Waislamu takbir! Waislamu mbona ambo? Waislamu takbir! Naam. Kristo haleluya. Tunaendelea vizuri eh? Haya, asante sana. Sasa sitaki kupoteza wakati kwa sababu ya muda. Nafikiri tamkaribisha mwalimu wa upande wa pili, mwalimu wetu kijana wangu huyu Kasim, naomba uchukue chombo pale. Naomba uchukue chombo. Mimi nataka ile msikiti iko pale ijae kabisa. Mimi naona hapa nitakuwa na mamariam wengi sana na mahasani wengi hapa. Naona wananiangalia. Msikiti tutapanua, tutaweka ghorofa 5. Itakuwa sawa sawa. Haya, mwalimu, nafikiri tunafinya muda wako.
Sawa. Kwanza acha nisalimie basi japo hata wenye wamehudhuria. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Wakristo ambao kwamba wametualika na wale waliohudhuria, nasema amani ya Mwenyezi Mungu pamoja nanyi. Asante sana. Sijui nianzie wapi kwa sababu hapa heri ule mwalimu wa kwanza, huyu wa pili alipojua kwamba ule wa kwanza amefuatiliwa akasema huo kija hapo usikuja kutufuatilia, fundisha.
Unajua si lazima tuwafuatilie. Yaani kufundisha kwetu ni kuwafuatilia. Na kwa nini hasa tunawafuatilia? Qur'ani sura ya 3 aya yake ni ya 74. Hii ndio sababu kubwa, 78. Hii ndio sababu kubwa ya kuwafuatilia Wakristo. Kwa sababu nyinyi msipofuatiliwa mtapotosha hawa watu. Lazima tuwafuatilie. Yaani nyinyi mko na guts ya kusimama mbele yao na kuambia ingia ingia uwe mmoja wa Sasa nitakuacha aje uite binadamu kondoo?
Kondoo.
Hebu soma aya Qur'ani inatuambia nini? Naam.
Inasema hivi.
Naam.
Qur'ani 3:78 inasema, na miongoni mwao
Miongoni mwa Wakristo na Wayahudi ahlul kitab. Aya hii inazungumza kuanzia huko juu, wanazungumziwa waliopewa kitabu. Miongoni mwa hao waliopewa kitabu Wakristo,
kuna baadhi yao
kuna baadhi yao, si wote, kuna baadhi yao wanafanya nini?
Wanaupinda ndimi zao
Huwa wanapinda ndimi zao wakifanyaje?
kwa kusoma
Wakati wanasoma
kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si kitabu cha Mwenyezi Mungu, na wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
ili kuwa Hapo huyo mimi mtoke ile debi. Soma pole pole, soma vizuri usinipeleke.
Haya, sawa baba.
Twende.
Inasema, na miongoni mwao
Na miongoni mwao waliopewa kitabu
kuna baadhi yao wanapinda ndimi zao Kwa kusoma kitabu
kwa kufanyeje? Huwa wanapinda ndimi zao kwa kusoma kitabu
ili mpate kuyafikiri maneno haya,
ili nyinyi mnaosikiliza mfikirie maneno haya
kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu,
kuwa imetoka katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na wanasema
wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Na wanasema haya
Na huwa wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu, na hali
yametoka kwa Mwenyezi Mungu, na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Mfano wa hiyo, kwa sababu aya hii nimetoa ndio nimeanza na namtolea tu mfano ya maneno haya aliyasema hapa, kwa sababu lazima nifuatilie. Qur'ani haikusema Wakristo wamesema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Imesema hivyo Qur'ani? Haikusema hivyo. Qur'ani imesemaje? 9:30, twende. Wewe Uzeri unamjua wapi? Wakati wa Uzeri ilikuwa hakuna kanisa.
Allahu Akbar.
Wakati wa Uzeri hakuna Sabato, wala hakuna SDA, hakuna Adventist, hakuna watu wa Catholic. Wakati wa Uzeri wewe Wakristo watamsemaje Uzeri? Hebu twende hapo.
Inasema,
Alafu tena kitu ya pili, jamani, nyinyi mnatuona sisi Waislamu hatujasoma Titus. Utasemaje ati mwana wa pekee maana yake ni special? Yaani the only begotten son maana yake ni special. Atu, yani pekee maana yake special. Yaani hiyo nakwambia hata ukipata wale hawajasoma hawezi kubali. Twende andiko soma.
Inasema, na Mayahudi wanasema Uzeri ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema
Wanasemaje? Safi. Kumbe ni Mayahudi ndio wanasema Uzeri ni nani?
mwana wa Mwenyezi Mungu,
Alafu kisha wakaja kuigwa na wenzao ambao ni Wakristo wakasemaje?
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Nini? Ni nani? Shuka.
Haya ndio wasemayo kwa vinywa vyao
Haya ndio wasemao kwa vinywa vyao pasina kuyapima, kuyafanyia uchunguzi.
pasina kuyapima, wanayaiga
Haya ni kuyaiga,
maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
ni maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Haya ni maneno ya wale waliokuwa wamekufuru kabla yao, wanayaiga kwa kudai kwamba hao manabii ni wana wa Mwenyezi Mungu au ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapo hivyo hakuna pointi ya nzito imeisha katakata jamani.
1 2 1 2.
Qur'ani sura ya 3 aya 45. Hapa hivi kidogo alijaribu kutia ujanja, lakini msomaji wake anamwacha njiani. Oh, hiyo Yesu ni neno. Kwa hivyo hiyo neno ikuja, Mariamu aliletewa nini neno? Hiyo neno ikuja kwake. Kwa hivyo na twende.
Bado dakika 5.
Inasema 3:45 Qur'ani inasema, kumbukeni waliposema malaika,
Hizi dakika 5 zinashinda. Shuka haraka. Kumbukeni waliposema malaika.
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake na kuambia zao kadhaa pasina kuingiliwa.
Naam. Bali la kukwambia tulia. Qur'ani inatueleza namna alivyozaliwa Bwana Yesu ni kwamba Mariamu hakumjua mume wala yeye hakuwa na ameolewa, lakini malaika anakuja anaambia wewe utapata mtoto kwa tamko tu linalotoka kwa Mwenyezi Mungu. Utapata mtoto na huyo mtoto ukishamzaa ataitwa anaitwa nani? Marisa.
Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Isa mwana wa Mariamu.
Mwenyezi Mungu anatoa maneno lake kwa Mariamu apate mtoto, alafu si huyo mtoto arudi awe wake, awe wa Mariamu. Je, kuna mwingine ashaiumbwa katika mfano hiyo ama ni Yesu peke yake? Qur'ani sura ya 3:59, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun.
Fayakun.
Twende vitu.
Inasema,
Alafu nitakuonyesha kuna vitu vingi viliumbwa kwa neno la Mungu. Kuja uniulize uniambie sasa kama hiyo vitu ni neno la Mungu, hata hizi mbingu na ni Biblia. Twende.
inasema bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adamu.
Iseme bila shaka hali ya Bwana Yesu kwake Jalla Jalalu alimuumba kwa nini?
Alimuumba kwa udongo,
Alimuumba Adamu kwa udongo bila ya baba, bila ya mama.
kisha akamwambia kuwa,
Kisha akamwambia Adamu kuwa mtu wewe Adamu. Adamu basi akawa.
basi akawa.
Kwa hivyo hiyo neno ambayo Mwenyezi Mungu anatumia kuumba si kwamba hiyo neno ndio Yesu, la, hiyo neno ndio ilitumika kumuumba Yesu, na Yesu awe kama mja na nabii wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura yake ni ya 6:101. Sisi Waislamu hatukatai kwamba Mwenyezi Mungu anahitaji, hatusemi kwamba Mwenyezi Mungu anahitaji mtu mke ndio awe na mtoto, au kwamba sisi tunapinga Mwenyezi Mungu ana mtoto kwa sababu ana mke. Hiyo ni ile itikadi na akili fupi ya kuwadanganya watu wasiojua Qur'ani. Qur'ani inapinga Mwenyezi Mungu hana mtoto kwa sababu yeye hafanani na viumbe wake. Tabia ya kuwa na vizazi na wajukuu ni tabia ya wanadamu na wanyama, sio ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika Ukristo wana umri kwamba Mwenyezi Mungu anazeeka, ndio maana wamempa mtoto. Nasoma leo Danieli, twende sende.
Inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana
Inamkinikaje? Hii inahusu Makuraishi. Makuraishi wakati wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ana mabinti, wanaambiwa Mwenyezi Mungu uko peke yake, hakuzaa wala hakuzaliwa. Mtasemaje ana mtoto hadi hana?
hali hana mke?
Endelea.
Endelea kusema
Shuka haraka, dakika 5 ni kidogo.
naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake akavizaa.
Sio shuka.
Inaendelea kusema naye ni mjuzi wa kila kitu.
Sante.
Huyu ndiye Mwenyezi Mungu,
Sikiza sifa ya Mwenyezi Mungu, si kwamba ni mke amekosa ndo apate mtoto, hapana. Sifa yake Mwenyezi Mungu ni nini?
huyu ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu,
Safi. Mola wenu nyinyi.
hakuna aabudiwaye kwa haki ila yeye, muumba wa kila kitu, muumba wa kila kitu.
Shuka wa nini? Ati nini? Wa kitabu cha Danieli 7:9. Angalia Mungu aliyekuwa na mtoto lazima anazeeka, mtoto akuje kumrithi.
Mambo ni ya Danieli.
Twende leo tunaingia katika kitabu cha unabii. Harakisha.
Haya, Danieli.
Danieli huko yuko upande wa karibu na agano, ukimalizia agano la kale.
Sijali baba nitapata. Ezra, Danieli.
Mfungu huko mbali kiasi, huko karibu na Malaki. Changamka, hiyo Danieli ni muhimu sana kwa sababu ndio nabii.
Niko. Ngapi?
7:9 7:9.
7:9. Mambo ya Danieli.
Mungu ambaye kwamba ana mtoto anazeeka. Ndio maana tunaambia Wakristo Mungu hafananishi na viumbe wake. Hahitaji mtoto, hahitaji wa kumsaidia. Soma unabii wa Danieli hapo anaonyeshwa nini? 7:9.
7:9.
Nikatazama,
Nikatazama hata vitu vya enzi vikiwekwa, na moja aliye mzee wa siku, aliye mzee wa siku,
nikaona safi Ati nani? Mzee wa siku aliyezeeka amefanya nini?
ameketi, mavazi yake yalikuwa mweupe kama theluji, na nywele zake
Ndio maana anazeeka kwa sababu ana watoto, ana kizazi. Tosha tosha, ana watoto, ana kizazi, ndio maana anazeeka. Lakini Jalla Jalalu azeeki, hafi, la taakhudhuhu sinatun wala naum.
wala no.
Ndio maana tunaambia Mungu si mzazi, Mungu ni muumbaji.
Haya, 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 asante sana mwalimu wangu.
Asante mwenyekiti.
Naam, shukrani sana mwalimu Kasim kwa maneno mazuri hayo. Nimeona watu Kuanzia mwenyekiti hapa naona tutawapeleka msikitini hivi karibuni. Kwa hivyo saa hii tumemaliza hiyo awamu ya pili, tunaenda awamu ambayo ni ya mwisho, kipindi cha lala salama. Na naona watu hawajachangamka, naona watu wamekaa dal. Wakristo haleluya. Nisikie sauti. Wakristo haleluya. Waislamu takbir. Namna hiyo nataka watu wachangamke. Kwa hivyo tunaingia kipindi cha lala salama ambaye ni cha maswali. Tutaangalia muda itakuwa ni maswali mangapi ambaye tutaulizana, alafu tuweze kukamatisha kipindi chetu cha siku ya leo. Kwa hivyo swali inatoka upande yetu, kwa sababu hawa ndio walianza kutoa mada. Kwa hivyo walimu wetu ndio wanauliza swali. Swali la kwanza, mmepanga nani anauliza swali la kwanza? Haya, mwalimu Isaac Sasaka. Mwalimu wangu, naomba uchukue dakika zako kuuliza swali. Nitakupatia microphone. Enda tu, nitakupatia microphone. Utauliza swali, ni dakika 2, naomba mwekee timing hapo. Swali ni dakika 2, alafu swali inajibiwa na dakika 5. Alafu itajibiwa na dakika 5. Alafu mwalimu aliyekuuliza swali kama anataka kusawazisha dakika ngapi? Dakika 3. Nafikiri tumeelewana eh?
Kabisa.
Haya, kwa hivyo naomba umpatie ule mwalimu aulize swali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad. Al-faradu samad. Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mada nzuri, safi sana. Swali yangu nyepesi sana, na hapa naona tumekaa, kuna wazee wametulia na mapasta, msikize hii swali kwa makini. Kati ya baba na mama ni yupi anamjua mtoto zaidi?
Mama.
Kwa sababu baba unaweza kumlea mtoto wa jirani yako na hujui, lakini mke wako anakuambia ni wa kwako. Kumbe ulipoenda kibarua jirani alikusaidia.
Naam.
1 2. Mike imekufa.
Sawa.
Najua maandiko yanasema ukimtegemea Kristo wewe maskini kuliko watu wote. Kwa hivyo kama vyombo kuna shida, mtuambie, mtoe pale kanisani tuwaletee zetu kesho. Ziko hapa, karibu hapa hapa.
Haziko hapa ndani.
Swali yangu nyepesi. Kati ya baba na mama, anayemjua baba ya mtoto zaidi huwa ni mama. Swali, kuna mahali popote Mariamu ashamwambia we Yesu mtoto wangu, baba yako ni Mungu? Kwa sababu kati ya baba na mama anayemjua zaidi huu mtoto babake nani huwa ni mama. Waweza kuwa baba ulienda kazi safari, jirani akasaidia, uliporudi ukaambiwa mambo uliacha huku, kumbe si wewe, ni jirani yako. My question is, mahali popote katika Biblia Mariamu ashamwambia Yesu, we baba yako ni nani? Ni Mungu. Kwa maana maandiko yote yametolewa na Yesu kaulizwa. Mimi sina haja kusoma, nitakuja kusoma katika dakika 3 ambayo itakayebakia. Swali yangu nyepesi sana, narudia kwa mara ya tatu ieleweke. Mahali popote kwa Biblia Mariamu alimwambia mtoto wake, wewe Yesu baba yako ni Mungu. Kwa maana mtoto akianza kukua, baba akiingia kwa nyumba, mama anamwambianga baba, baba, naye mtoto anaanza kujua kumbe huyu ndio nani? Kumbe ndio baba. Wapi Mariamu alimwambia Yesu babako ni Mungu? Salamu alaykum. Tatu narudi.
Wapi Mariamu alimwambia Yesu wewe baba yako ni Mungu? Yaani wewe Yesu ni mwana wa Mungu. Wewe Yesu ni mwana wa Mungu. Wapi? Wapi katika Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo Mariamu anasema wewe Yesu ni mwana wa Mungu? Hapo sasa tuone Mariamu na Yesu watakuwa wanaitana nani?
Haya, swali. Asante.
Haya.
Natumai swali limekwisha kueleweka.
Wapi katika Biblia ambapo Mariamu amemwambia Yesu babake ni Mungu?
Haya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tatizo ni kwamba muuliza swali ana tatizo. Tatizo ni msomaji wake aamini kwamba ameuliza swali. Unaona? Wao wacha kutiatia nakshi. Maana huyu jamani mtu mzima anajielewa.
Kabisa.
Na dalili ya wokovu umeanza kwa sababu hata kanzu ameona ameigura.
Ameacha nyumbani.
Sasa tuende kwa wahusika watatu.
Na ndio.
Tuende kitabu cha Luka 2:46.
Inasema 2:46.
Tuanze 2:46 alafu kisha tuulize maswala muhimu hapa. So, mwalimu wangu, kabla tuende Luka, mwalimu wangu, nipige Korani 5:101.
Naam. Naam.
Nzuri sana.
5:101.
Kwa nini Muislamu anauliza hilo swali?
Enyi mlioamini, msiulize mambo ambayo mkidhihirishiwa yatakuchukizeni.
Enyi mlioamini. Ndiyo. Ni mambo kama gani Waislamu wameambiwa wasiulize maelezo yake?
Ila wao nicheke sana. 101.
Maelezo yake.
Upepo unatoka pande ya Salim, sijajua inakuwaje hapa. 101.
Inasemaje mwalimu wangu?
Inasema hivi, 101.
Ndiyo.
Hapa Waislamu wamekatazwa kuuliza swala zisizokuwa na haja ambazo hazina faida katika dini wala dunia, wasije wakapata jawabu za kuwaudhi, kama vile kuuliza mimi mwana wa halali au mwana wa haramu,
Hapa Waislamu ndiyo. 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 Ya kwanza. Ndiyo. Kuuliza ni mwana au ndio maana akasisitiza ati wewe anayejua mtoto wa mama ni wewe ndio jirani.
sijui jirani, inakuwaje hapo?
Yaani yeye mwenyewe huenda anashuku watoto wake. Mwalimu wangu, wanaambiwa wasiulize, wala ukiuliza ni mtihani, lakini kwa Yesu tunauliza kwa sababu ana uhakika. 2:46 kitabu cha Luka. Wewe vipi sasa kamkubali Yesu wewe?
Unafaa nicheke. Inasema, lakini kucheka ni kuongeza uhai.
Ndio. Manake
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
si ndio? Ndio. Ndio. Na huyo ni Yesu. Alafu
Nao wote waliomsikia walistaajabu, walistaajabia fahamu zake na majibu yake.
ndio.
Na
Ndio.
walipomwona walishangaa, na mama yake akamwambia,
Ndio. Na mama yake ambaye ni Mariam akamwambia, mwanangu, ndio, tazama baba yako ambaye ni Yusufu na mimi ambaye ni Mariamu, ndio.
mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Sasa Yesu akawaambia, huyu ni Mariamu amesema yeye ni mama ya Yesu na huyu jamaa ambaye ni Yusufu ni baba yake. Lakini Yesu akawaambia nini?
Akawaambia, kwani kunitafuta
Mbona nyinyi mnanitafuta?
hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Ndio. Wapi? Nini? Ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo nyumba ni ya Mariamu ama ni ya Yusufu?
Kwa huyu ni ya Yusufu.
Hiyo alikuwa katika hekalu, mwalimu wangu. Sasa Mariamu alipoambia hayo maneno, sasa alikuwa na kiherehere ama alifanya nini? Haya mwisho.
Inasema 51, akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake.
Ndio. 51. Ndio. Ndio. Na Mariamu wapi? Moyoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini hajaweka moyoni? Kwa sababu alijua ile hekalu ni la nani? 11:19 Ufunuo Yohana.
11:19.
Ufunuo Yohana.
Ama walitaka tukampasue Mariamu.
Tumfanyie operation nzuri sana mwenyekiti.
11 11:19 inasema 19, kisha hekalu la Mungu hekaluni
19 inasema la nani? Na Yesu alikuwa wapi? Alisema hekalu ni nyumba ya nani?
ya baba yake
Kumbe huyo baba ni nani?
ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sababu Mariamu alivyomwerevu alijua hapa nimetiwa kibano.
Kabisa.
Mwenye mtoto yupo.
Kama vile huyo ametiwa kibano.
Usiulize wewe kama ni mtoto wa Arabu utakuwa ni mtihani. Mwalimu. Hayo Korani naye ni hatari. Mwalimu wangu, nipige Mathayo 17 piga ya 5.
Naam. Unajua Suratul Tauba haina bismillah.
Ya hiyo bismillah.
Sasa leo imekufa kabisa kamende. Inasema alipokuwa katika kusema,
Ndio. Alipokuwa katika kusema
tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu.
ndio. Ndio. Sasa baba mtoto anasema huyu
Huyu ni mwanangu.
Ndio.
Hatari sana. Mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Mpendo wangu, fanyeni nini? Msikieni yeye akisema, wewe ni wanani wa kupinga?
Yeye.
Mwalimu wangu 10:36 kitabu cha Yohana.
Naam. 10:36 kitabu ni cha Yohana.
Baba mtoto amesema, sasa wewe unaenda kung'ang'ana na mama ya nini? Soma.
Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Ndio. Je, ndio. Yesu anasema yeye ambaye Baba amemtakasa.
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru?
Ndio. Nyinyi Waislamu unamwambia na kufuru.
Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Na alisema mimi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Yesu kusema ni yeye mwana wa Mungu sio kufuru, unless Muislamu wa kwanza akuja aseme Yesu alikufuru, ndio uende motoni vizuri.
Asante mwalimu.
Hayo, barikiwe.
Asante mwalimu. Sasa ni muda ambapo unarejesha kwa mwenyekiti mwenza ili kwamba aliyeuliza swali aseme amejibiwa au la.
Naam, shukran. Mwangu, wacha nisikie kama umeridhika na hiyo swali ama namna gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa ndugu zetu katika binadamu wa Kristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Swali lilikuwa jepesi sana. Swali lilikuwa wapi Mariamu alimwambia Yesu baba yako ni Mungu? Yeye amekuja kutoa andiko lakini akaiongezea mambo yake. Hebu soma andiko aliyosoma 2:47.
Kitabu cha Luka 2 mstari wa 47.
Naam. Amekuja kujibu lakini aliyosema hapa sio Mariamu. Twende.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Twende.
Na wote waliomsikia.
Ndiyo.
2
47.
Na wote waliomsikia walistajabia fahamu zake na majibu yake.
Naam. Ndiyo. Twende.
Na walipomwona walishangaa.
Ndiyo.
Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Ndiyo. Mwanangu, mbona umetutenda hivi?
Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni.
Baba yako
Akawaambia, kwani kunitafuta?
Akawaambia, si nikawaambia, la, akawaambia. This is a reporting speech. Si
Ripote.
nikamwambia kwa nini kunitafuta, la, akamwambia. Ina maana kuna mtu anayeripoti, huu ni mwandishi. Akasemaje?
Mwandishi anasema hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu.
Hamkujua ya kuwa. Kwa hivyo anayeripoti ambaye ni mwandishi ndio akasema imempasa kuwa katika nyumba ya baba yangu. Na swali yangu ilikuwa je, Mariamu kuna mahali popote ashamwambia Yesu wewe ni mwana wa Mungu? That is the question. Mshindwe katika jina langu. Je, Yesu anasemaje kuhusu uungu wako? 26 piga 62.
Mathayo 26
Haraka haraka. 62.
26:62.
Hii imani ya kuamini Yesu ni mwana wa Mungu si imani ya binadamu. Twende.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno,
Ndiyo. We Yesu ujibu neno.
hawa wanakushuhudia nini?
Hawa wanakushuhudia nini hawa Kristo?
Lakini Yesu akanyamaza.
Yesu hakuwajibu.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Ndiyo. Na kuapisha kwa Mungu ulio hai.
utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Yesu anaapishwa kwa Mungu aseme kama yeye ni mwana wa Mungu. Anayefaa kujibu ni yeye. Twende.
Yesu akamwambia, wewe umesema,
Yesu akasema, wewe kama vile huyu ndio amesema kasinana mwenzake. Twende.
lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu.
Lakini mimi Yesu nawaambieni, tangu sasa wa Adamu. Hayo ndio majibu ya kweli. Wa Mungu. Kwa hivyo hayo ndio majibu ungetoa, usikuja wa kuboronga na kula mdomo. Kwa hivyo
Kama kitabu cha Yohana
Kitabu ni cha Yohana 5 5:17.
17.
Inasema hivi, kitabu ni cha Yohana 5:17, Biblia inasema, akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Inasema Yesu akawajibu. Ati Yesu akasema namna gani?
Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Rudia tena mara ya tatu.
Akajibu akawaambia, Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Sasa swali langu ndio hili.
Ndio.
Yesu anawajibu watu fulani ambao wanasema anakufuru. Yesu anawajibu anawaambia, Baba yangu anatenda kazi hata sasa. Si ni kweli mwalimu wangu?
Ndio.
Kama Yesu anasema Baba wa mbinguni yani Mungu wa mbinguni ni baba yake mwalimu wangu.
Ndio. Ndio.
Sisi tutamuitaje Yesu?
Aya.
Yesu atakuwa ni mwana wa nani?
Ndio.
Ningependa nijibiwe hilo swali.
Ndio.
Likijibiwa inshallah tunaingia msikitini, mnaniita Abubakar, tunaanza kuswalisha kule kama mtajibu hilo swali.
Aya.
Yesu anasema baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Huyu baba nani?
Huyu baba nani? Na sisi tutamuita nani? Haya.
Awe huitwa Abubakar, utaitwa Osama bin Laden.
Haya.
Kauli yako.
Haya, nafikiri mwalimu Salim Ngugi, naomba ufanye operation ya hiyo swali.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali yake ameuliza sisi tutamuita nani Yesu? Tutamuitaje Yesu kama Yesu anasema baba yangu anafanya kazi siku zote? Jibu ndogo tu, 6:3 Mariko, tutamuita Yesu hivyo.
6:3 Mariko.
Kwa sababu huwezi ongeza, labda uje utuambie hii Biblia hapa kakosea. 6:3 Mariko, tutamuita Yesu nani?
Huyu si yule seremala, mwana wa Mariamu,
Huyu Basi Biblia imesema tumuite mama wa Mariamu. Sasa ukuje utuambie na hawa Wakristo na Waislamu, hii Biblia haijasema kweli, kwa sababu Biblia inasema huyu mtamuita Yesu mwana wa Mariamu.
mwana wa Mariamu.
Short and clear. Swali yake nimemalizana nayo, kwa sababu mimi naangalia nini zake, kwa sababu kuna swali najiuliza, kwa sababu Yesu mkisema hivyo inaonekana kwa Biblia Yesu alikuwa na mtoto, na huyu mtoto wa Yesu itabidi basi aite Mungu babu.
Babu na
Na Yesu huyu mtoto kwanza walizaa na nani? 2:5 Mariko baba.
inasema hivi Mariko,
2:5, kwa sababu hili neno mwana wa inawapatia matatizo wachungaji. 2:5 Mariko, Yesu alikuwa na na Yesu
naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza,
akamwambia yule mwenye kupooza,
mwanangu.
Yesu anamuita huyu mwanangu. Sasa mimi ndio nashangaa wa Kristo. Kumbe Yesu, tusimame hapa tuseme Yesu yuko na mtoto, maana Yesu alikuwa na bibi wa kando, kwa sababu Biblia inasema alimuita mwanangu. Hii neno mwana inawapatia Wakristo matatizo mingi. Ukisikia mtu anaitwa mwanadondi, hajazaliwa na hiyo dondi. Yesu anasemaje kuhusu Mungu? 19:4 baba, kitabu ni cha Mathayo. Chacha halafu nimalizie na Qur'an.
Mathayo 19:4.
Maanake nimejaribu kuangalia hapa. Hii imani ya kusema Mungu ana mtoto imekuja juzi juzi. Ukiangalia Wakikuyu, Waluya walikuwa wanaamini Mungu ni mmoja. Kayota siaraga, kayota le mwana. Lakini tumeletewa Mungu ambao saa hii yuko na mtoto, na Biblia inasema pia huyu mtoto alikuwa na mtoto, maanake huyu Mungu asafika kiwango ya kuwa babu.
Na huyo mtoto wake,
Na huyo mtoto wako ni kitukuu ya Mungu. 19 Yesu anasemaje kuhusu Mungu?
si huyo Mungu ashazeka sasa. Inasema hivi akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba
Yesu akajibu, hamjasoma nyinyi bana wa Kristo ya kwamba
yeye aliyewaumba mwanzo,
yeye aliyewaumba mwanzo sio yeye aliyewazaa. Hapana, nyinyi ni viumbe wa Mungu na Yesu ni kiumbe cha Mungu.
yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke.
Yeye So ukiona mwanaume unajua ni kiumbe cha Mungu. Yesu ametahiri siku ya 8. Maana yake yeye ni kiumbe cha Mungu. Qur'ani 4:171. Haraka haraka wewe baba.
Qur'ani 4:171.
171. Alafu nimejaribu kuobserve maneno ya Wakristo hao wachungaji mnasema, nikaona kuna mambo ambayo wanasema Kwa Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema hana mke. Qur'ani 6:101. Inamwezekanaje awe na mwana hali hana mke? Lakini wao wanasema huyu Mungu wao alipata mtoto kwa sababu ana mke anaitwa Mariamu, kwa sababu Mariamu ni mwanamke. Sasa wangetupatia mtoto ambaye hana mama yake, ndio tuamini huyu Mungu wao ana uwezo wa kupata mtoto bila mke. Lakini Mariamu alikuwa ni mke, ana viungo vya kike. Sasa wangetupa Mungu ambaye yuko na mtoto bila ya mke, angelete hiyo.
Angeleta hiyo
Lakini huyu alichukua Mariamu, maskini ya Mungu, basi ndio wapate nini ule mtoto. Safiri Qur'ani 4:171.
170. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo ya kweli.
Aha. Aha.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe na ni kiumbe na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompeleka
Aha. Short and clear ni kiumbe safiri, naona mwenyekiti ni kiumbe. Short and clear, sio mtoto wa Mungu.
kiumbe wa Mungu.
Haya, haya, nafikiri.
Adhana nafikiri imefika eh?